Majina kabisa naitwa Daudi Zabron Maiga.
Ndio.
Ni mzaliwa wa Kigoma.
Ndio.
Nimekulia hapo, nimesoma hapo shule ya msingi. Baadaye nikaanza kufanya basketball nikiwa na umri wa miaka 7. Kupitia basketball ikaanza kunifungulia njia, nikatoka sasa mkoani. Safari yangu ya kwanza ya kutoka ya basketball nafikiri zilikuwa ni ligi zile za sekondari. Yeah, so nilipata bahati ya kutengeneza timu ya mkoa wa Kigoma, tukashiriki mashindano ya kitaifa ambayo ilikuwa ni Kibaha. Nilipokuwa form 1 nilipata bahati ya kuja nilipata full scholarship ambayo ilikuwa ni shule moja iko Morogoro inaitwa Kizuka.
Ndio. Ndio.
So wale walini offer scholarship ya kwenda kusoma pale kupitia basketball. Nikafanya pale karibia miezi 6 nafikiri.
Yeah.
Then baadaye nikahama shule, nikapata tena scholarship nyingine Makongo Sekondari Dar es Salaam. Nikaja hapo fani ikaendelea. Bana, ndoto ya familia yangu siku moja watamani kuniona niwe mwanajeshi wa jeshi la kulinda taifa kwa maana JW. So ilikuwa ni kupenyeza ndoto katikati ya msitu ambao watu wengi hawaamini katika hilo. So ilikuwa ni ngumu sana. Nafikiri ilikuwa ni wake up call baadaye walivyoona kwamba sasa sianzi kutegemea ada kutoka nyumbani, naweza kutumia basketball kunisomesha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Nikukaribishe popote pale ulipo wewe ambaye unatufuatilia kila siku kupitia Dost Media, na leo hii tunaunguruma moja kwa moja kutokea Gymkhana. Tumemfuata moja kati ya mchezaji wa basketball ambaye alikiwasha sana, lakini hivi sasa yeye ni kocha. Kwa hiyo leo atatuambia historia yake, alianzia wapi, lakini pia atatueleza changamoto ambazo wanapitia wachezaji wa basketball, kwa sababu yeye alikuwa mchezaji, lakini sasa hivi ni kocha wa timu ya taifa ya vijana. Kaka kwema,
Bana, kwema sana sasa.
uko vizuri?
Tuko vizuri.
Eh bwana, kwanza hongera sana kwa kazi mzuri.
Asante sana, mshukuru Mungu sana.
Bwana, kwa mtu ambaye hakufahamu, leo nataka tufahamu unaitwa nani na safari yako mzima, kipindi ambacho wewe ukiwa kama mchezaji wa basketball, kwa sababu sasa hivi umekuwa kocha. Kwa ufupi utuambie.
Kwa majina kabisa naitwa Daudi Zabron Maiga.
Ndio.
Ni mzaliwa wa Kigoma.
Ndio.
Nimekulia hapo, nimesoma hapo shule ya msingi. Baadaye nikaanza kufanya basketball nikiwa na umri wa miaka 7. Nikaanza kushusha na basketball. Tulipata bahati kidogo mtaa ambao ulikuwa unakaa kwa kuna program nzuri ya basketball ambayo ilianzishwa na afisa utamaduni. So tukapata mafunzo, tulikuwa ni vijana wengi kama 30, lakini wachache wao tukaendeleza na fani. So kupitia basketball ikaanza kunifungulia njia, nikatoka sasa mkoani. Safari yangu ya kwanza ya kutoka ya basketball nafikiri zilikuwa ni ligi zile za sekondari. Yeah, so nilipata bahati ya kutengeneza timu ya mkoa wa Kigoma, tukashiriki mashindano ya kitaifa ambayo ilikuwa ni Kibaha. Sasa hapo nikaanza kuona basketball kwa upana, kuona watu tofauti tofauti kutoka mikoa mingi mingi, so ilikuwa ni inspiration kubwa na kuamini kwamba kumbe sio kitu ambacho tunafanya tu mtaani na rafiki zangu ambao nimewazoea kila siku, ni kitu ambacho ni kikubwa, kinaweza kanikutanisha na watu wengi zaidi hapa nchini au kunifikisha sehemu nyingi nyingi ambazo sijawahi kufika. So kuanzia hapo sasa nikaanza kufanya basketball kwa sehemu ya maisha yangu. So back then kurudi Kigoma nikaanza kuhusisha sasa basketball na shule, michezo iko mashuleni. Changamoto kidogo, lakini lazima ujue nini unahitaji na una balance kwa wakati gani. Just to make a story short. Yeah,
Kwa hiyo ulimaliza form 4 lakini?
alimaliza form 4, lakini sikumaliza Kigoma.
Ndio.
Nilipokuwa form 1 nilipata bahati ya kuja nilipata full scholarship ambayo ilikuwa ni shule moja iko Morogoro inaitwa Kizuka.
Ndio. Ndio.
So wale walini offer scholarship ya kwenda kusoma pale kupitia basketball. Nikafanya pale karibia miezi 6 nafikiri.
Yeah.
Then baadaye nikahama shule, nikapata tena scholarship nyingine Makongo Sekondari Dar es Salaam. Nikaja hapo fani ikaendelea. So nikiwa Makongo Sekondari, sasa tayari niko jijini Dar es Salaam, jikoni penyewe panapopikwa kila namna.
Ndio. Ndio.
So clinic zikawa nyingi, mafunzo yakawa mengi, upeo mkubwa wa makocha ambao nakutana nao hapa, lakini pia na basketball competition ni kubwa sana hapa kwa mkoani Dar es Salaam. So lakini kwa sababu tayari nilikuwa na malengo ambayo nimejiwekea toka mwanzo, mimi toka nakuwa naanza basketball, nilipenda basketball kwa kuona basketball ya Marekani, NBA.
Ndio. Yeah.
So ulikuwa ukilala hivi ndani una mapicha yako pale umeweka wakina James hawa. So unatamani siku moja nao ukacheze basketball Marekani.
Ndio.
Yeah, so ile ndoto nilikuwa naishi nayo kila siku, haijalishi nakutana na competition ipi, vikwazo ni vipi, kubalance masomo na mchezo.
So nikapata fursa, nikapata nafasi ya kujiunga timu ya taifa ya U16 hapa.
Yeah.
Nafikiri hiyo ilikuwa ni hatua yangu bora sana kwenye safari yangu ya basketball. Yeah.
Sasa nataka nijue, unajua kwenye familia nyingi za Tanzania wazazi labda kuna wengine wanatamani kwamba mwanangu mimi natamani aje kuwa mwalimu. Ulivyokuwa unaingia kwenye basketball, familia yako ilikuwa inakuchukuliaje?
Bana, ndoto ya familia yangu siku moja watamani kuniona niwe mwanajeshi wa jeshi la kulinda taifa, kwa maana JW. Hiyo ilikuwa ni ndoto. Nafikiri walikuwa wanajaribu kuangalia the series ya ukoo ilivyokuwa. Babu yangu, baba yangu ni watu ambao walipita huko na walionekana wamefanikiwa sana upande huo. Ilikuwa kama heshima kwenye familia. So ilikuwa kama kila mtoto anatamani kupita hivyo. Mtoto ambaye alikuwa anaonekana kwamba anapendelea zaidi, alikuwa anaonekana kwamba huyu ndo ana malengo sahihi. Yeah. So starting basketball ilikuwa ni tofauti sana kwa familia yangu kwa sababu back then kwenye familia hakukuwa kuna watu wa basketball au watu wa michezo zaidi. So ilikuwa ni kupenyeza ndoto katikati ya msitu ambao watu wengi hawaamini katika hilo. So ilikuwa ni ngumu sana. Nafikiri ilikuwa ni wake up call baadaye walivyoona kwamba sasa sianzi kutegemea ada kutoka nyumbani, naweza kutumia basketball kunisomesha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yeah.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba yani mzazi kabisa alikuwa anasema hakuna siku moja kutana kikwazo akwambia kwamba nyumbani leo wewe huwezi kuja leo nyumbani, baki huko kwenye mchezo wa basketball.
Niwe mkweli sijawahi kukutana na changamoto hiyo.
Ndio.
Nashukuru ni waelewa, lakini walikuwa na misimamo kuonesha kwamba tunaamini katika njia hii, soma shule, maliza, fanya hivi, wote wanaamini katika misingi hiyo. Nafikiri ni changamoto watoto wengi sana sisi hasa wa Kiswahili ambao wanatokea katika familia za kati. Ya, ni ngumu sana kuamini kwenye michezo kwa sababu back then haikuwa ajira rasmi, watu hawakuona, watu wamebadilika kimaisha kupitia michezo wa hapa hapa nyumbani ambao tunawajua. Yeah, nafikiri ilikuwa ni hivyo tu.
Kwa hiyo ukatoka, umesema ukatoka Morogoro ukaja Dar es Salaam Makongo.
Yes.
Pale ukamaliza form 4. Ukafika mpaka chuo au elimu yako ikaishia pale pale form 4?
Yeah, kama nilivyosema na historia pana kidogo kwenye upande wa basketball. Makongo haikuwa safari yangu ya mwisho. Makongo pale nilisoma shule mwaka mmoja, afu nilikuwa nimemaliza form 2.
Ndio.
Nikahama tena shule, nikaenda shule nyingine inaitwa Lord Baden Powell Memorial High School, ni ya mstaafu Idi Omar Kipingu, Kanali Kipingu mstaafu. Ilikuwa inafanya vizuri sana kwa michezo. So ule mzee wetu yule alitu offer scholarship kututoa pale Makongo kutuhamisha kwenye shule yake.
Ndio.
Na akatupa full scholarship. Ilikuwa safari yangu naenda huko, lakini sikumaliza huko pia shule, nikatoka baadaye nikaenda Uganda, Light Academy, nikasoma Light Academy, baadaye tena nikarudi Tanzania nikasoma shule moja inaitwa Rose Hill. Then hapo ndipo nikamaliza elimu yangu ya form 4. So kwa haraka haraka tu unaweza kuona nimesoma shule kama tano hivi kuanzia form 1 mpaka form 4.
Umo moto unasoma kwa scholarship ambayo imetokana na wewe kucheza basketball.
Yeah, shule zote sikuwahi kulipa ada hata senti moja. Hata sikuwahi kulipa ada.
Ah, usiniambie mzee wangu.
Nafikiri hiyo ndio ilikuwa ni sababu inafanya leo niko shule hii, kesho niko shule hii, kesho niko shule hii. It's more ukiona sehemu ambayo umepata offer nzuri au shule na mazingira bora zaidi ambayo naamini kwamba kwako ni mazingira rafiki ya kutimiza ndoto zako, lakini pia kukamilisha safari yako ya elimu. So sababu tena kwa sio jambo la wazazi kuamua na kulipia ama sikulipii. So wewe ulikuwa ni kutoa tu taarifa bana, nimepata scholarship shule nyingine, ofa yao iko hivi, nafikiri hii ni fursa nzuri kwa ajili ya maisha yangu, then wanakupa baraka, unahamia huko. Yeah.
Sasa baadaye wewe kumaliza shule sasa.
Yes, nilienda chuo, sikuingia form 5 na 6, then nikaenda I mean, nienda certificate, nilianzia CBE, nikachagua fani yangu pale ya biashara. Wakati nafanya CBE pale, nikafanya certificate. Then baadaye sasa career basketball ikawa tayari imeshabadilika, ambao hizo stages zingine tayari nilikuwa nishapiga huko za timu ya taifa U16. Then baadaye nikarudi nikaanza kucheza kwenye vilabu tofauti tofauti hapa Tanzania. Baadaye sasa career yangu ikaanza kubadilika kwenda kwenye coaching. So by that time natoka CBE narudi mtaani, nikaanza kubadilisha game ya basketball kuanza kufundisha sasa.
Yeah.
Kwangu mimi ilikuwa ni kipaji ambacho niliamini kwamba kilikuwa ni kingine ambao kwa sijakigundua.
Ndio.
Yeah, na hiyo yote ilitokana kwa sababu ya exposure ambayo nilikuwa nimeipata wakati nacheza. Sikubahatika kwenda mbali sana, lakini mmoja kati ya watoto wachache wa Kitanzania ambao walipata bahati ya kupitia katika engo tofauti tofauti za basketball hapa nchini na nje ya nchi. Ikiwa kucheza basketball hapa Uganda, Kenya, lakini pia Kushiriki katika camp tofauti tofauti ambazo zilikuwa na tija ya kubadilisha mtazamo wangu vile ambavyo naiona basketball. Yeah, so nilipata bahati ya kuingia timu ya taifa kama nilivyokuambia, nilishiriki camp tofauti tofauti. Moja ya camp moja tulifanya Nairobi, ilikuwa ni Giants of Africa ambayo inachukua vijana 50 tu katika ukanda wenu wa East Africa ambao ni bora.
Ndio. Yeah, ndio. Yeah.
Niliingia pale nikapenyeza kuingia mpaka kwenye All Star. Hiyo ikaendelea kuni spotlight vizuri, nikapata pia mwaliko wa kushiriki BWB ambao ni Basketball Without Border, ni moja kati ya camp kubwa sana ambao wanashirikiana kati ya NBA na FIBA wanafanya hapa Afrika. Nayo pia inachukua vijana bora 50 wenye umri chini ya miaka 19 Afrika nzima. Yeah. So,
Nataka kwanza nijue, yani tofauti na wewe kusoma, unajua kwamba umesoma kupitia scholarship ambayo kutokana na wewe kuwa mchezaji wa basketball.
Yeah.
Kitu gani kingine cha utofauti ambacho kimebadilisha wewe maisha yako kutokana na basketball?
Kitu kingine cha utofauti mbali na basketball, wanaita soft skill.
Ndio.
Mimi hasa ni mtu wa mitindo.
Ndio.
Ni mtu wa fashion, ni mtu ambao napenda fashion, lakini pia skills nyingine ni nimejikuta maisha yangu yamebase sana kwenye sports kiasi kwamba reflection yote ya maisha yangu ya nje ni lazima yajihusishe na sports.
Ndio.
Lazima yajihusishe na sports. So sikufanya shughuli nyingi tofauti sana na sports. Ukiangalia hata historia yangu ni shule, kucheza, kucheza, kuchange career, kuingia kwenye coaching, coaching, kuwa professional coach, coach saizi nimeingia kazini kama coach.
Kwa saizi wewe kila kitu kwenye masuala ya ukocha wewe upo kamili gani?
Yes.
Sasa hapo mimi nataka nijue kitu kimoja.
Labda
Wewe umecheza mwanzo, sasa hivi una coach, sawa?
yes.
Game mzima ya basketball tokea pale ambapo ulikuwa unacheza, sasa hivi umekuwa kocha. Unaiona wapi katika nchi yetu?
Yeah, tuseme na ukweli, game ya basketball inakuwa kwa kasi sana, kasi kubwa sana, michezo kwa ujumla. Sisi watu wa basketball tunajivunia kwenye sehemu yetu, japokuwa tunajikongoja, lakini kuna mabadiliko makubwa sana ndani ya miaka ya hivi karibuni, na hii yote kwa sababu watu wameamka, watu wanapenda michezo, watu wanafuatilia michezo na tunaanza kupata watu sahihi kwenye sehemu tofauti tofauti. Ukianza na rais wetu Mama Samia amekuwa akisupport michezo toka ameingia madarakani mpaka sasa hivi, so kuna fursa nyingi zinafunguka. Kwa upande wa basketball tuko kwenye level ambayo imekuwa na competition kubwa. Vijana wenzetu wa Kitanzania wanaanza kujipatia riziki moja mbili tatu ambao wanaendesha familia zao kupitia basketball. Ni level ambayo kila mtu alikuwa na ndoto ya kutaka kuifikia huko, kwa sababu that's a way forward. Kama leo tuko hapo means tunaenda kwenye professional league, kitu ambacho sasa watu maisha yatabadilika kabisa kupitia basketball. So naweza kusema kwamba tunaendelea vizuri kuanzia program za watoto, ligi za vijana, na tunajaribu kuchana miamba zaidi na kwenda kimataifa. So kumekuwa na vilabu ambavyo vinajaribu kufanya vizuri kutufikisha huko, na so far like naweza nikasema kwamba tunaenda vizuri.
Nataka nijue changamoto gani kubwa ambayo mnaipitia.
Yeah, kiukweli kabisa ni facility, hilo sio jambo la kuficha, ni changamoto kubwa sana, ni facility. Game kama hizi, michezo kama hii ambayo ni michezo ya kigeni, ni michezo ya kigeni kwa sababu ni michezo ambayo sisi tumeipokea na tumeifanya kuwa ya kwetu. Inahitaji mazingira sahihi ya kwenda mbele. Kama unapata fursa kwa jinsi basketball na mchezo unavyokuwa hapa sasa hivi nchini, unapata fursa ya serikali kuwekeza mchezo basketball au tasnia yote ya entertainment, wakapata kitu kama arena hii 2025 ukawa na arena, a basketball arena. Nafikiri hiyo ndo bab kubwa hapo. Unaweza kuona sasa tunaenda kimataifa, mechi kubwa za kuja kuchezewa hapa nyumbani, ambayo hiyo hasa inafungua milango mingi sana kwa vijana wetu hapa, inafungua milango ya ajira, inafungua exposure. Labda kwa mfano hai tu, tuna nchi jirani kama Rwanda, ni nchi ndogo sana ambao unaweza ikasema kwamba tuna mambo mengi ya kujivunia kwamba tunawashinda, lakini having that basketball arena kwenye ramani ya basketball, tayari wao wanaonekana kwa ukubwa zaidi kiasi kwamba mpaka yani sisi tunakimbiza nyuma, sio? Unanielewa?
Ndio.
Sio kwamba wako na talanta nyingi au labda sio kwamba labda wako na programs kubwa sana za basketball huko nyuma.
Lakini kupata ile facility kunawavutia foreigners, kunawavutia wawekezaji kuja kuwekeza hapo, ambayo inafungua milango mikubwa zaidi, na huko ndo tutakuja kusema kwamba sasa tumefanikiwa kama basketball. Yeah.
Nataka nijue kitu kimoja. Tunaona kwamba kwenye mpira wa miguu kuna goli la mama, kwenye ngumi nako kuna knockout ya mama.
Yes. Yes. Yes.
Labda kwenye basketball, kwa sababu watu wengine inawezekana wafuatilii kwa ukubwa huo, kuna kitu cha tofauti ambacho sisi hatukifahamu kutoka kwenye serikali hii ambayo sasa hivi inaelezwa kwamba hata wewe mwenyewe umethibitisha kwamba michezo inapewa support kubwa.
Yeah.
Vipi kwa upande wa basketball? Kitu gani kikubwa ambacho serikali imekifanya ama unatamani wakifanye ili kuweza kukuza mchezo huu?
Kwa upande wa serikali naona kwa msimu huu hasa kwa utawala huu wa mama, nafikiri kuna sera za michezo zimeboreshwa. Nafikiri hicho ndio kinatoa way zaidi kubwa ya kuona kwamba tunafanikiwa sasa.
Ndio.
Nafikiri kuna sera za michezo zimerekebishwa, zimewekewa mazingira rafiki na rahisi kwa wawekezaji. So tunaanza kuona kwenye basketball baadhi ya makampuni yanaanza kujiattach na timu zetu.
Ndio.
Baadhi ya watu binafsi wanaanza kujiattach na timu zetu. So unaona kabisa hii ni mifumo ambayo inatengenezwa kutoka kwenye serikali, although bado haijawa rasmi, labda ukasikia ligi ya basketball kuna maybe All Star ya Mama Samia au maybe one on one ya Mama Samia.
Ndio.
Nafikiri tunaelekea huko sasa, kwa sababu ni kwanza kutengeneza hamasa kubwa, kutengeneza fans wengi ambao hiyo ndio inavutia zaidi.
Yeah.
Lakini niwe mkweli, nafikiri kwamba kuna mifumo ambayo imewekwa kupitia mama na serikali yake, ambao sisi binafsi tunaanza kuona kwamba kuna vitu vinaanza kufunguka. Hapo mwanzo kwa kuna ugumu sana sana sana. Hatukuwa na timu za taifa ambazo zinashiriki mashindano ya kimataifa. Hatukuwa na watu wengi wetu wengi ambao wanatoka kwenda kucheza basketball nje. So kuna mambo mengi sana serikali mkono wake unakuwepo kuanzia mambo ya kidiplomasia. Naweza nikakupa story moja tu fupi.
Ndio.
Mwaka 2018 nilipata scholarship ya kwenda US high school, shule moja inaitwa Trinity High School, walinioffer full scholarship, lakini nafikiri kulikuwa hakuna mahusiano mazuri ya kidiplomasia kati ya Tanzania na Marekani, so ilikuwa inatuia ugumu sana kupata zile visa kutoka hapa kwenda Marekani.
Yeah. Ndio. Ndio. Yeah.
So hiyo sasa ndo unazungumzia sasa sera sasa.
Ndio. Sera ambazo zitawapa nyinyi.
Yeah, naamini kuna watoto maybe walikosa fursa au walishindwa kutimiza ndoto zao tu kwa sababu labda ya mifumo au na sera hazikuwa labda hazijarekebishwa au hazikuwa rafiki kulingana na mazingira sahihi. Ambao sasa tunaona wenzetu wanapata fursa, wanaondoka, wanaenda sehemu tofauti tofauti. Yeah, sometimes timu za taifa zinapata support kutoka BMT, Baraza la Michezo la Taifa. Tunaona kozi bora kwa makocha zinatoka, ambayo hiyo ndio elimu bora ambayo inaenda kusaidia sasa mtaani na kukuza basketball. Yeah.
Inawezekana kuna wazazi wako nyumbani kwao wanakuwa na ile fikra kwamba mchezo wa basketball Tanzania haulipi, labda tu wanampeleka mtoto wao kwenda kwenye kucheza mchezo wa football, namna ambavyo watu mbalimbali wanaona. Kwa mfano Samatta yule amefanikiwa kwa sababu ya mpira wa miguu. Mzazi kama wewe unaweza kumshauri kitu gani?
Nafikiri labda mi ningemshauri akajaribu kuelewa sports in general.
Ndio.
Labda inawezekana football ikawa ni famous kwetu hapa nyumbani Tanzania na duniani, lakini amini usiamini, michezo ni fursa kubwa sana ya kubadilisha maisha ya watu duniani. Nitakupa mfano.
Ndio.
Unaweza kuwa na professional yako nzuri na ukawa umeajiriwa au umejiajiri na ukatengeneza fedha nyingi sana kwenye maisha yako, lakini wataalamu wanakuambia ukiwa na talanta au na kipaji bora unaweza ukatengeneza hela kubwa zaidi ambayo labda mtu ingemchukua zaidi ya miaka 30 au lifetime yake yote kuitengeneza, ukaitengeneza ndani ya muda mfupi. That's a sport. Na ni vitu ambavyo havihitaji nguvu kuwekeza kwenye sports, ni kuelewa talanta ya mtoto mapema na kuanza kumsapoti mapema. Yeah. So mimi naweza nikasema kwamba kwa mtu anayeamini kwamba basketball hailipi, yuko tofauti sana na ukweli.
Ndio.
Labda yeye ana malengo yake, anaona kulipa ni kupi, lakini kwa watu wa basketball tunajua inatulipa kwa kiasi kikubwa. Cha kwanza ni lifestyle ya basketball ambayo tunaipata tukiwa tunacheza basketball, ambayo ni mafunzo makubwa sana ambayo tunarelate basketball na maisha ya kawaida ya mtaani. That's a discipline kama mwana michezo. Lakini pia imekuwa ni fursa kwa watu wengi, kwa maana ya ajira. Watu wengi wameajiriwa kwenye taasisi tofauti tofauti, ikiwa ni majeshi. Vijana wetu wengi sana wamepata ajira huko kwa sababu ya sports.
Ndio.
Managers wa timu tofauti tofauti, madaktari wa timu tofauti tofauti. Hizo zote ndo ajira, zote ni fursa, hiyo yote ndo kulipa. Coaches, management ambazo zimekuwa zikipata fursa tofauti tofauti, huko ndo kulipa kwa basketball. Yeah, kuona watu wanaingiza endorsement, watu wanapata matangazo, huko ndo kulipa kwa basketball.
Yeah.
Kukuza channel, kujuana na watu, exposure, huko ndo kufanikiwa kwenye basketball. Yeah.
Nafikiri hiyo inatosha kusema kwamba michezo au na basketball inalipa. Yeah.
Nataka nijue, umesema wewe ni kocha.
Yes.
Mpaka hivi sasa unafundisha timu ngapi?
Yes. Currently ni kocha wa timu ya wasichana ambayo inacheza ligi daraja la kwanza la mkoa wa Dar es Salaam, ambao ni ligi bora kabisa hapa Tanzania, ambao ni Tausi Royal. Lakini pia ni kocha mkuu wa timu ya wavulana au UDSM Outsiders, wazee wa vitabu kutoka UDSM kule ambao na anacheza ligi daraja la kwanza.
Ndio.
Lakini pia ni kocha wa timu ya taifa ya U16 ambao huu ni mwaka wangu wa pili toka nimeingia kwenye nafasi hiyo, and so far we have been doing good, ambayo huko nyuma tulikuwa tukistruggle kwa muda mrefu, lakini so far mwaka jana tulifanikiwa kuingia fainali dhidi ya Burundi, lakini mwaka huu pia tumecheza tena fainali dhidi ya timu ya Uganda, na timu yetu ya watoto ya U16 imequalify kwenda kucheza Afro Basketball mwezi wa 9 ambao atafanyika nchini Rwanda. Yeah.
Kwa hiyo hao ambao wamequalify chini ya kocha ambaye ni wewe.
Yes, exactly. Nikiwa kama assistant coach pale.
Unaonaje mwenendo wao vijana wadogo wadogo ambao wana?
Yeah, ni vijana ambao tumewapika wenyewe kwa mikono yetu, lakini pia wengine tumepata baraka kutoka mikoa tofauti tofauti ambao wamepikwa na makocha huko na program bora. So kama makocha wa timu ya taifa tunawakusanya wale, tunawapiga msasa, tunawaandaa kupambana kimataifa. Na so far wale watoto wamekuwa wakifanya vizuri na tunaona kabisa kwamba ni talanta ambayo inaweza ikatuletea matunda bora sana hapa nchini. Yes.
Mimi nataka kujua lolote lile ambalo unahitaji kumalizia wewe kama kocha, lakini pia kutoa ushauri kwa watu mbalimbali ambao walikuwa wanafikiria kama pale mwanzo tulikuwa tunasema kwamba labda mchezo haulipi. Lolote lile la kumalizia wewe.
Kama nipata fursa kama hii, moja tashukuru sana serikali yetu ya awamu ya 6 kwa jitihada zao za kupush basketball na michezo yote kwa ujumla. Lakini pia ni kutoa wito kwa makampuni, taasisi zote kujihusisha na sports. Sports ni mkombozi, ni ajira kwa vijana, ni fursa, ni elimu, inabadilisha maisha ya vijana wengi sana. Sio kifedha tu, sio tu kielimu, lakini hata kwa lifestyle ya mtaani. Nimeona vijana wengi ambao wanajihusisha na sports wameepukana na mambo mengi sana na wamefanikiwa sana katika career zao ambazo wamezitilia maanani. Lakini nne ni kutoa wito kwa watu wa Tanzania kutengeneza utamaduni sasa wa kuanza kufuatilia michezo na kusapoti michezo kuanzia kwenye ngazi ya familia kabisa. Watoto wetu tunawapeleka shule mapema, tunaamini kwamba watapata elimu bora, watapata maisha bora. So tusisahau hii part ya sports kwa sababu pia hii imebadilisha maisha ya watoto wengi sana tu ambao walipata support kidogo tu kutoka kwa wazazi wao. Naongea hilo kwa sababu naelewa kutokea mtaani, nimetoka katika familia ya chini ya kati, najua jinsi gani ambao kama kijana una struggle kujitafuta katika ndoto zako. So unaona kabisa kuna fursa unazifikia, kuna hatua unaifikia, lakini unaona nimechelewa, labda sikupata information sahihi, au labda ningesapotiwa mapema, labda I could be far more than this. Yeah, so hilo tu.
Lakini pia wanafunzi mbalimbali ambao wanafundishwa na kocha D wameweza kutoa maoni yao juu ya kocha huyo.
Naitwa Diana Mwendi, mchezaji kutoka Tausi Royals. Coach Daudi ni assistant coach katika timu yetu ya Tausi Royals, kwa hiyo amekuwa anatusaidia katika mostly kwenye individual skills, kufanya individual drills na individual workouts in general. Anatufundisha vizuri, napenda kutoka kwake kwa sababu anatupa moyo na courage ya kwenda kupambana uwanjani.
My name is Anaklichi Banda. I'm from DRC. First of all, I'm going to talk about Coach Daudi. So he's a great coach. He used to coach me, and also we shared some time on some few, let me say, short moments, like when there have been some tournaments and some summer league and everything. He was coaching me also, and I feel like we improved because recently I didn't really, we didn't take long time together, but because I know him, it's been 1 year ago. But the few things I know about him that he's really improving and giving himself about basketball.
My name's George. I'm from England. I've been coached by Coach D for 2 years now. He's a good coach. He knows how to take a game to the next level. So I definitely trust him with my coaching. I'm here for 5 weeks, and what I'm seeing in Tanzania, I'm seeing a lot of good basketball players, but we need more. We need more players here to improve the game and get more exposure there by getting more people involved in the game. So we need more community sessions, everything. But I'm loving what you guys are doing out here.
Kwa jina mimi naitwa Ebeneza Lifrala Altaika. Mimi ni mchezaji wa Arusha, lakini nilipata fursa ya kuwa coach na Coach D. Coach D amemcoach kama kila mchezaji bora huku Tanzania. Ana coach watoto wadogo mpaka wanawake. Yaani Coach D ni kocha mwenye sifa nyingi huku Tanzania. Tunaona kwamba Coach D ana push, lakini kwenye upande wa basketball kwa ujumla, yani sisi kama Watanzania inabidi tu push kama Coach D anavyo push. Yani inabidi tupate fursa za kucheza kwa sababu wachezaji wapo, lakini tournament hivi hivi yani ziko chache sana.
Kitu gani unakipenda zaidi kutoka kwa Coach D?
Yani napenda Coach D anavyo, yani yuko very detailed. Kusema kwamba akikuona kama mchezaji anajua kila detail ambayo unahitaji kuimprove. Kwa hiyo yani ukiongea na Coach D yani unaweza kupata idea nyingi sana kuhusu basket.